Njia hiyo ya msalaba ya sisi kuzunguka na kusali, wala kwa watu wengine si rahisi sana kusali tu na kuzunguka hapa, wengine wamechoka. Naweza kutafakari na kuona ni kwa namna gani Bwana wetu Yesu Kristo ambaye aliyapitia kwa ukweli mateso hayo ambayo sisi tunayasoma katika kitabu cha kusali. Basi leo ni siku ya tafakari, si siku ya maneno mengi, ni siku ya kutafakari yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea sisi wanadamu. Ulimwengu mzima uko katika tafakari, na sisi tuingie katika tafakari hiyo, si sana kujiangalia sisi, lakini kumtazama Yesu Kristo na kutafakari aliyotutendea sisi. Hivyo tunaalikwa tunyamaze kuna ukimya huo na kutafakari na kumwangalia Bwana wetu Yesu Kristo na kuona ni kwa jinsi gani alivyotupenda na kututendea haya yote. Wengine wametafakari na kusema hivi, Mwenyezi Mungu kama ingelipasa kututendea mambo mengi zaidi, angetenda lipi zaidi ya haya aliyokwisha kuyatenda? Wengine walitafakari na kusema, ilinipasa nikutendee nini zaidi? Wewe Mkristo, ilinipasa nikutendee nini zaidi? Ndio swali ambalo sisi tunaalikwa tutafakari. Jiulize, Yesu anakuuliza wewe Mkristo mwenzangu, je, ilinipasa nikutendee nini zaidi?
Tunaanza tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sara Lyakurwa. Siku ya leo ni siku ambayo ya Ijumaa Kuu, ambayo ni kumbukumbu letu la Bwana wetu Yesu Kristo, mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yameanza siku ya leo. Mimi kwa binafsi, mimi ambaye ni mama wa familia ya Roman Lyakurwa, ninatoa shukurani za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa msalabani kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya madhaifu yetu sisi, kwa ajili ya magonjwa yetu sisi na ziki zetu zote. Sasa leo ni kumbukumbu yake. Tunapofika kwenye siku hii ya Ijumaa Kuu, tunakumbukia siku ile ambayo ya mateso yake ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuweze kukumbuka siku hii na sisi tutafakari jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa alimeteswa msalabani kwa ajili yetu sisi. Basi na sisi tutathmini haya yote, tuweze kujifunza na kuweza kutafakari, tuyaishi yale ambaye Bwana Yesu Kristo ambaye alikuwa anahitaji tuyafanye, na hasa kuishi katika matendo mema, hasa kuwaona wahitaji, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa. Yaani haya yote ni mahitaji ambayo tunatakiwa tuifanye katika ubinadamu wetu. Na mingineo tuishi katika familia ambayo ni njema, tuwe mfano bora katika familia, katika ndugu zetu, jirani zetu, waone mfano kwamba siku njema ambayo Mungu kweli ametutendea, tuweze kuyatafakari haya yote ili tuweze kuishi maisha ambayo ni mema na matakatifu. Na hasa tutafakari zaidi tunavyoishi, tunaishi kivipi, tunaonekana katika muonekano ulio wa kweli wa kumtambua Mungu, wa kumjulisha Mungu kweli katika matendo yetu. Tujitathmini zaidi hata kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, tumtangulize Mungu. Mungu ndio kila kitu. Hata kwa watoto wetu, vijana wetu, naomba Mungu awajalie wawe na imani kwa Mungu, wamtangulize Mungu katika maisha yao, na vitu vyote wanavyovihitaji watavipata kwa ajili ya Mungu. Lakini usipomtanguliza Mungu, kwa kweli matendo mengi yanakuwa yanaharibika, watoto wanakuwa wanaharibika. Lakini tukimtanguliza Mungu katika familia zetu, katika ndugu zetu, basi yote yatakuwa ni mazuri na yote yatakuwa ni mema. Na hasa katika kujiandaa katika Pasaka, tunaomba tuwe na moyo ulio mwema, unyenyekevu, kwa wasaidia wenzetu ambao wengine hawajiwezi. Kuna wengine hawajiwezi, hawajui Pasaka anailaje, lakini kuna wengine wana uwezo zaidi. Basi wawaangalie ambao hawajiwezi, waweze kuwasaidia, waweze kula Pasaka na hii waone furaha ya Mungu ikoje, ufufuko wa Yesu umefufukaje, basi wakaone kweli Yesu amefufuka kwa ajili ya binadamu wenzao. Mimi sina mengi zaidi, ila ninawatakia Ijumaa Kuu na hasa sikukuu ya Pasaka njema. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatukuza ili Tuweze kuendelea kuishi maisha yaliyo mema na matakatifu katika jumuiya zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ninaitwa Sister Brigita. Nafanya utume wangu hapa Oysterbay kama msakristia. Mimi kwangu Ijumaa Kuu naiona kwamba tunakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza kabisa Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, na akafa pale msalabani ili aweze kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo nachomuomba, mimi namuomba Mungu kwamba anisaidie kweli niweze kuvumilia tabu ninazokutana nazo, mateso, na pia niweze kuwasaidia wahitaji, watu wenye shida mbalimbali ambao wamekata tamaa, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyonisamehe mimi dhambi zangu, na mimi pia niweze kuwasaidia watu wengine wenye shida, niweze kufuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo.
Good day, everyone. We are a group of Filipinos in Dar es Salaam, and we are having this annual church visitation. It's what we call Iglesia, Visita Iglesia. So we do this every church around Dar es Salaam. So we're happy and we are really have a good time in reflecting this season of Good Friday. And we're thankful of having here at St. Peter Oysterbay Parish. Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.